Na ninawaambia wote mnaonisikiliza hapa, nipo kwenye hii mimbari, kuna malaika wako hapa na Mungu anatutazama. Zama za kuamini ndugu alale na mtoto wako zimepita. Acheni hizo tabia. Watanielewa vibaya, sijui nini. Acha wakuelewe vibaya, linda watoto wako. Usikubali hicho kitu kabisa. Mtoto wa mjomba eti akalala na fulani. Wengi ambao mimi nimekumbana nao wenye matatizo, ambao katika ushauri na saa lazima nitafute chanzo ni nini. Unamuuliza, anakuambia nililawitiwa nikiwa na miaka 5. Mtoto mdogo anaongea hivyo, miaka 5. Nani aliyekulawiti? Ni mtoto wa mjomba. Je, ulishitaki kwa mama? Anakuambia niliogopa. Mwingine anasema nilivyomwambia nilichapwa. Ndio wazazi wa Kiafrika, ukilia unachapwa, na ukichapwa usipolia unachapwa. Na hizi zama hizi, mnisikilize wote mlioko hapa, wazazi, usikubali kujenga umbali na mtoto wako. Acha haya mambo ya kuwa simba nyumbani. Wanaogopa kuambia vitu vyao, anafanyiwa kitendo kibaya na hasemi, lakini ukimfanya rafiki yako, kuna kitu akifanyiwa atakwambia. Manyanyaso ya utotoni yanajitokeza ukubwani. Vitu kama woga, woga wa kitu ni kumbukumbu za utotoni. Chuki dhidi ya jambo fulani ni kumbukumbu za utotoni.